Kufuatilia, utakuwa unatupasha kama ulivyotuahidi. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia jana, matokeo baada ya matukio ya jana ya maandamano na watu watatu kupigwa dafrau, mwingine kupigwa risasi. Mbali na Korogocho, mtazamaji, nitakupeleka Nyeri ambapo mwanahabari mwenza Carol Nderi amekuwa akikita kambi pale na mama na kina mama wengine ambao wamefaidi kutokana na kutunzwa na mama huyu Nderi. Mie na barabata tu, lakini wewe utatupasha zaidi. Tueleze kuhusiana na mambo mazuri yanayofanyika katika kaunti ya Nyeri.
Naam, Lofty, ni kama tu ambavyo umesema. Lakini unajua hapa Nyeri watu wengi wamezungumza sana kuhusu wanawake wa Nyeri. Mengi yamesemwa, mara ni wakali, mara sijui wanafanya nini. Lakini ukweli na peupe ni kwamba wanawake wa Nyeri ni wafanyakazi, wanachapa kazi kabisa na wakijitolea wanafanya kitu cha maana.
Naam.
Na mwanadada mmoja hapa anaitwa Joyce Wanjiku ametoka nchi ya Switzerland juzi, ametuzwa kutokana na kazi yake ya kuwatunza wakongwe. Huwa anaenda anawakabidhi blanketi, anawakabidhi nguo, viberiti. Nyeri kuna baridi, kwa hivyo huwa anafanya kazi nzuri sana wale kina shosho na guka hapa katika eneo hili la kati. Amekuwa akitembea kutoka boma hadi nyingine kuweza kuwasaidia hawa wakongwe wasiojiweza, na hadithi yake ni ndefu kutokana na mambo ambayo yalimshawishi au kumfanya yeye kuanza kabisa kuwashughulikia hawa kina nyanya na babu. Lakini tusikie kutoka kwake mwenyewe atueleze. Kwanza kabisa anze na tuzo ambalo amepata hivi majuzi kutoka nchi ya Switzerland. Joyce Wanjiku, wanakuita Wanjiku Ado Akuru kwa sababu ya kazi unayofanya. Naam, tueleze tuzo hili.
Carol, we got an award from Switzerland, which is not mine. It is ni ya watu wengi, ni ya watu wakongwe, ni ya media, Nyeri media, the entire country. Tulitunzwa na a very big award. Inaitwa Special Commendation Award from the Global Aging Network. Na imetoka, in fact, in Africa, imetunzwa only Purity Elderly Care Foundation for the first time in 30 years. Hiyo institute ingine iko mahali panaitwa Australia. So I'm really very, very proud, very happy that we got this. And thank you to all the supporters who have been with us, who have supported us, and more importantly, watu wakongwe wenye wamenipenda, tunapendana, tunasaidiana. Thank you. And I really wish to say this is not easy. It has not come easy. It is God. And I thank God for that.
Naam, naona ni tuzo maridadi kabisa. The Global Aging Network Special Commendation for Aging Services presented to Purity Elderly Care Foundation. Lakini kabla hujatueleza zaidi kuhusu Purity Elderly Care Foundation, wakfu ulioanzisha ya kuwatunza wakongwe, naona kuna tuzo nyingine hapo. Hebu tueleze zaidi kuhusu,
Hii nyingine tulipewa na Mrs.
tueleze. Aha.
Deloris Jordan for International Women's Day. Mamake by Jordan, the basketball player, na tulitunzwa on International Women's Day. So this is another nice one, and really it is a God's, it's for humanitarian work in Kenya. Yes.
Naam kabisa.
Yes.
Na tuzo kabisa. Kwa hivyo Wanjiku, ni nini ambacho kilifanya wewe kwanza kabisa kuweza hii kazi?
Okay, ni vile mamangu alikufa, sikuwa available to take care of my mother. Alikufa, in fact I was there when she died, but hapo awali sikuwa available, so I was so too busy gallivanting all over the world. Nilikuwa naona rugby, kutembea, kufanya mambo makubwa, so sikuwa, so hiyo guilt na hiyo conviction, provocation ikanifanya nianze Purity Elderly Care Foundation, na Purity ni jina ya mama yangu, mimi naitwa Joyce.
Naam. Purity, marehemu Purity mamako, Mungu amlaze mahali pema peponi na pole kwa kifo chake. Ulitueleza kwamba ilibidi uache kazi. Ulikuwa unafanya kazi Afrika Kusini, South Africa, ulikuwa kule Ujerumani, Germany, ulikuwa katika nchi mbalimbali na kazi za
Nimetembea.
naam, kazi za hadhi za juu. Ilikuwaje ukaamua kuacha kazi ili urudi hapa Kenya kuweza kuwatunza wakongwe?
Niyo conviction juu nilikuwa nafanya kazi South Africa, nimefanya Australia, Sweden, Finland, nimefanya so many places as a project manager. Then wakati mamangu aliaga, hiyo kitu kanifanya nifikirie about how we deal with our elderly people. We don't take care of them, hatuwafikirii, tunawatumia pesa, we are not there for them. So that is where the conviction ilianzia, na nikaacha kazi yangu kama project manager wa bank in South Africa, na nikaja Kenya, and here we are today.
Celebrating an award after suffering so many hazards kama magonjwa ya jiggers, nishapata TB through all this. So those things have actually gotten us out the award. It's not been easy. Nyeri people wananijua I'm a beggar. The other day I was begging for carrots, I was begging for mandazis, I begged for things. Nilikuwa kwa na party ya wakongwe. So it's not easy and I'm not stopping. I was born to do this, Carol. Yes.
Wanjiku, nakumbuka wakati mmoja tulienda na wewe kwa mama mmoja mkongwe shosho pale, na alikuwa katika hali ya kusikitisha sana. Mahali alikuwa akilala, alikuwa anaishi na kondoo wake. Kwa hivyo kulikuwa na mkojo wa kondoo, kinyesi cha kondoo, analala pale pale. Na panya walikuwa pale kwa nyumba. Kwa hivyo umeona mambo mengi sana. Tueleze baadhi ya hali za kusikitisha ambazo umeona. Kwa hivyo unasema sisi tunasahau, siku moja tutazeeka. Pia sisi tutakuwa wakongwe, Mungu akitujalia. Kwa hivyo ni tueleze tu, tupe taswira ya hali za kusikitisha ambazo umepambana nazo katika kazi yako.
Very unfortunate, tumepata wakongwe wenye wako na maggots, wako na bed sores kwa vidonda zinatoka maggots. Tunakuta kama huyo mama Njeri mwenye alikuwa naishi na hizo panya more than 600 zilitoka kwa hiyo nyumba. Wengine wanakaa nyumba zenye zina mianya kubwa, very bad conditions. So and challenges zingine ni vile watoto hawataki tuingie kwa hizo manyumba, watoto hawataki tuwasaidie. So we have challenges of even being rejected, being rebuked, being ridiculed. Watu wanaongea juu mbaya yangu na ya kazi yangu na yetu, lakini tunaendelea tu, and we are still going to help the elderly people of the country.
Naam. Hawa wakongwe jamaa wako wapi? Relatives, watoto wao, wajukuu wako wapi? Kwa sababu ikifika mahali ambapo nyanya au babu analala katika hali hiyo, godoro imejaa vidudu au hali ya kusikitisha kabisa, vidonda ambavyo unataja, jamaa relatives huwa wako wapi?
Wengine wana relatives, wengine ni stigma. Kuna hii problem ya stigma. Watu wana the way you lived before or the way you live today is going to impact your tomorrow. Kwa hivyo unakuta mtu mwingine ameachiliwa na familia ama na society, anakuwa stigmatized, so that nobody cares about him or her. And then we also have the issue of loneliness. Watu wako busy, the global changing landscape has so altered so much in the world. So loneliness is one of also major things. So people are busy, they're in America, they're busy in
Hata Nairobi unasema. Kwa hivyo watoto wa hawa wakongwe wako katika kazi zao kule mijini au jijini Nairobi, lakini huwa hawakuji nyumbani kuona nyanya au kuona mama, sababu ni mama yake ama baba yake au babu au nyanya. Ni jambo la kusikitisha.
Alafu, yes, indeed it's true. That neglect and abandonment ndio imenifanya nitembee kwa dunia nikiambia watu kiberiti is very important to an old person. Just a matchbox, and that is something that you people, we are forgetting. We are leaving our old people to fend for themselves and they took care of you. Hiyo ndio problem tuko nayo. Neglecting and abandoning our old people, forgetting that we are going to age too. We are not to now strip dignity, humility, when we don't have humanity for our older persons. We stigmatize them and we are going to get old too.
Na changamoto zipi umepatana nazo kazini? Pengine unaenda mahali lakini jamaa wa huyu nyanya ama babu hawataki uingie sababu wanaona ni kama fedheha, unawaaibisha. Kuna mahali umeenda ukafukuzwa?
Yeah, lakini nimefukuzwa mara mingi, lakini sasa watu wanani accept juu wakongwe ndio wanasema tunamtaka tusaidie juu mimi mmetuashiria. So I can say that the rejection was there, lakini for now there is a bit of acceptance, and that's maybe why we got the award. Yes. So but we have been having problems, we have been beaten, we have been watu wameniwekea pilipili kwa moto nisiingie kwa nyumba ya mkongwe. So we have gone through so many challenges. For now I have an old woman in Nyeri PGH who broke her leg at a function. So, and now the family is asking me to tend for her, to take care of her. So kuna hizo problems. Sasa wanani accept, washaanza kuni accept. Yes.
Huwa unafanya kazi peke yako ama kuna wale wanakusaidia? Kwa sababu naona taswira kama hii, unaingia kwa nyumba, nyanya pale anahitaji pengine kuoshwa au kubadilishwa nguo au kusafishiwa nyumba, na nafikiri itakuwa vigumu wewe kuweza kufanya kazi hiyo. Unasaidiana na kina nani? Wafadhili au watu wa kujitolea au kina nani?
Kazi ile yangu kubwa ni kuombaomba. So I do my professional begging. I beg for things, I beg for blankets.
Kina nani kama hapa Nyeri wanaokusaidia sana?
Kuna watu kama Gekanja Hardware, kuna White Rhino Hotel, kuna watu wengi, Nyeri Central Garage, kuna Tetu, kuna Kasturi, kuna Kmart, Samrat, Samrat, Samrat sana, watu wananisaidia. Watu wananipatia blankets, viberiti. I get all sorts of things, even people donate even t-shirt, food stuff, summer donate. So kuna watu wengi, hata marafiki from the golf club like Eddie Karumwa ni mmoja mwingine huwa anasaidia kina Mushiri. There are so many people wenye wananisaidia, wanatusaidia. Kwa hivyo nikiombaomba, naombaomba, alafu kuna watu wenye nafanya nao kazi na huko mashinani. I have a PA Jacqueline, and then tuko na watu wengine wamama kimu kama 12 of them, and they wanafanya ile kazi ya manyumba. We do home visits. Alafu kuna serikali, the local administration from the county commissioner down to the chiefs, au pia wanatusaidia sana to identify. Alafu pia wanatupatia chakula, relief food. Like last week I got 30 bags of food from the county commissioner. So bado napatia, my begging is not in vain. I get support from so many people, and really I want to thank hata Nyeri Media. If you had not highlighted this, this will not have come forth. So it is our proud.
Asante.
Yes.
Na Wanjiku, wakfu nyingi ama mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, kuna wale ambao huwa wanashutumiwa kwa pengine kutaka pesa au kujifanya wanawasaidia watu ili wapate pesa. Pengine umepatana na shutuma kama hizo, kwa sababu umesema wewe ni professional beggar, kazi yako ni kwenda kuomba viberiti, kuomba nguo, blanketi, chakula, mambo kama haya. Pengine unapatana na wale wako na dhana potovu kukuhusu na kuhusu kazi yako.
Sijapata personally, or we have not found a donor. However, kuna watu wenye wanafanya kazi, wanaenda kuombaomba pesa na huko na hawazitumii vile inafaa kutumiwa. Wengine wanaenda wanapewa pesa ng'ambo. In fact, vile nilipata hiyo award, nilipata watu wa Afrika wale wenye walikuwa wanasema si tunaendaga tunafanya kazi, lakini wao wanapewa pesa hawafanyi kazi. Lakini kuna wengi wenye wanajifanya wanafanya kazi na hawafanyi kazi. Yes, they are there.
Tukimalizia, ujumbe wako wa mwisho kwa wale watu wanakusikiliza, wenyeji, watu wa Nyeri, watu wa Kenya, sio hapa tu, kwa sababu umesema tunasahau kwamba siku moja tutakuwa wakongwe, tutazeeka, tutakuwa shosho na guka, nyanya, babu, Mungu akitujalia tuweze kuishi miaka hiyo. Na kwa wale ambao wamepotelea kazini kule, kama ni Nairobi au hata hapa Nyeri mjini, wanakosa kwenda kule mashinani kuwatembelea nyanya, babu, relatives, wanasahau kuona jamaa zao. Ujumbe wako kwa watu ni upi?
Utazeeka pia, and what you do today is going to impact your tomorrow. Na remember, aging is not a disease. Stop muache kustigmatize wakongwe. Mnasema wananuka, wanafanya hivi. You don't want to cross them, to help them to cross the roads. Na hii pesa ya wakongwe wenye wana steal kutoka kwa mama nyanya zao ama their parents, guys, you'll be punished here on earth. Hakuna heaven ingine. So you will age too, and we thank God for all the donors for supporting us to support the elderly. Lakini tusaidieni, tusaidie wakongwe wengi. We need help.
Asante sana kwa kazi yako nzuri, umetunukiwa, umepata tuzo nyingi. Kwa hivyo tunakuombea uendelee na kazi yako nzuri, na kwamba tunatarajia watu wamesikia ujumbe wako wa kuwatunza na kuwashughulikia wakongwe.
Thank you.
Asante sana Purity.
Thank you so much, Carol, for your support always.
Asante sana. Pongezi tena kwa tuzo kutoka kule Switzerland na kwingineko.
Asante.
Asante sana Joyce Wanjiku kutoka wakfu wa Purity Elderly Care Foundation.
Montreux.
Amejitosa katika kazi hiyo ya kuwatunza, kuwashughulikia. Wakati mwingine anakwenda kule kuwaosha, kuwalisha, kuwavisha wakongwe, nyanya, babu.